Kuna baadhi ya mambo unaweza ukayafanya ukajiona uko sahihi muda mwingi, ama dhamira yako ikakwambia huna tatizo lolote katika jambo unalolifanya, lakini mapokeo na matokeo ya watu sasa ndio unakuja kugundua, kumbe hapa nilibolonga, hapa nilizingua, au hapa niliharibu. Moja kati ya vitu ambavyo tunajisahau sana vijana ni pale ambapo unapata watu wanaokusifia, wanapokuzungumzia, alafu unawaona kama kavu hivi, hawana maana, hawana lolote. Sasa pia inakuja kutufunza kwamba sometimes tunatakiwa kusimama sisi wenyewe kujali heshima yetu kabla hatujasifia watu wengine. Baba Levo, nadhani nikitajwa hili jina, kitu cha kwanza kitakachogonga akili yako ni Diamond Platnumz, maana amekuwa akimzungumzia muda mwingi sana. Sasa leo Diamond Platnumz kamkataa bwana. Kamkana kabisa. Amesema sometimes inabidi uwe busy kwanza na mambo yako mengine. Kamkana hadharani. Ni kitu ambacho watu wengi wameshangazwa sana, lakini pia wengine wakacheka, huku wengine wakisema tunamuelewa Diamond Platnumz, hata ningekuwa mimi ningefanya kitu kama hicho. Sasa ni tukio gani ambalo limemfanya Diamond Platnumz amkatae Baba Levo? Ni kwa nini anamkataa kwenye tukio kama hili? Na anasema si mara ya kwanza, anasema asilimia kubwa matukio kama haya huwa anakataa watu Diamond Platnumz. Yani hapendi kabisa kuwa karibu na watu. Anasema yani yeye akili yake inakuwa haipo nao kabisa, hawawazii, siwazii watu kama hao. Sasa sijui ni kwa nini, lakini ungana nami kwenye sababu kwenye hii video ambayo nitakujulisha kile ambacho kimesababisha Diamond Platnumz kuwakataa baadhi ya watu wake wa karibu na kuzungumza kwamba kabisa huwa hawatilii maanani, yani hawafikirii, hawahitaji kwa wakati huo, na sometimes anahitaji kuwa mwenyewe, na ni moja kati ya vitu ambavyo amevishare yeye mwenyewe kwa mkono wake na katika page yake. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anasifika na anajulikana vema zaidi ni uwezo mkubwa wa kubadilika kulingana na biashara inataka nini. Na ndio maana watu wengi wanaofanya muziki wa kibiashara kwa nchini Tanzania huwa wanamtumia sana kama role model wao, huwa wanamtumia kama kioo ili wafanye kama anavyofanya yeye, kwa sababu ni mtu ambaye kadri soko linavyobadilika huwa anabadilika nalo. Anasema yeye hawezi akafanya muziki afu apati hela. So always yupo katika sehemu ya kutafuta hela kwenye muziki wake. Haijalishi muziki wake utapigwa siku mbili ukachuja, lakini kikubwa ndani ya siku mbili ameingiza shingapi. Ndio kitu ambacho anakizingatia zaidi, na ndio maana watu wengi wanasema Diamond Platnumz yeye hafanyi muziki ili mradi akupe radha itakayokufanya idumu katika vichwa vyako. Yaani anakufanya muziki utakao kufurahisha hapo hapo na umpatie hela yake aondoke. Na ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya. Sasa recently amekuwa na chawa ambaye kiuhalisia amemsaidia kupush kazi zake kwa jitihada kubwa zaidi. Hapa namzungumzia Baba Levo ambaye amekuwa ni chawa mtiifu kabisa kwa Diamond Platnumz, na amekuwa ni kibaraka ambaye hataki kuambiwa chochote kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa leo Diamond Platnumz anajaribu kushare na sisi moja kati ya kitu ambacho huwa anakumbana nacho anapokuwa anajaribu kupanda ama anakaribia kupanda jukwani. Anasema anamkataa kabisa Baba Levo, lakini pia baadhi ya watu wa karibu, huku pia akishukuru kampuni ya simu ambayo ameingia nayo mkataba hivi karibuni kwamba inamfanya mashabiki zake wanaona clip za videos ambazo hawakuziona zilizokuwaga behind the camera. Amesema alishare video ambayo anafanya kama anajiandaa kupanda jukwani na kaandika hivi: msanii ukiwa unaenda kupanda kwenye stage unakuwa kimwili uko na watu, lakini kiakili hauko nao kabisa. Anasema hapo sijui Babu Tale kanisemesha nini, nimekula bati. Baba Levo sijui kaniwish all the best, nimekula buyu jamani. Nimemlia buyu Baba Levo wakati ananiwish all the best. Anasema asante Airtel Tanzania kwa sababu internet yenu ya kasi na bei nzuri. Sasa mashabiki zangu wataweza kuona hata zile video clip zangu walizokuwa hawazionagi za nyuma ya pazia. So ni issue kama hizo ambazo ameshare. Anasema kawalia buyu watu kama wawili akiwemo Baba Levo. Sasa hii kuna watu ambao wanatumia kumtania Baba Levo katika mitandao ya kijamii, leo kimewaka vibaya mno. Anasema oh, kazidisha, maneno yamekuwa mengi sana tofauti na kazi ambayo anaifanya. So sometimes anastahili kitu kama hicho, lakini yeye mwenyewe Baba Levo hana muda, hana habari, yeye anaendelea kupromo tu kwamba kwa sababu alishare nasi kwamba pia amesogeza siku yake ya kuzaliwa mbele kwa sababu Diamond Platnumz hayupo nchini, hivyo analazimika kuisogeza mbele kwa sababu Diamond hayupo, na anasema yeye hawezi kufanya party bila tajiri mpaka pale atakapokuwepo Diamond Platnumz ndipo atakapofanya atakapofanya party yake. So akisema nifanye wakati Diamond Platnumz hayupo itakuwa ni uongo, sitaki kuaibika wala sitaki kufanya party bila matajiri. Ni kitu ambacho amekuwa akikisema sana, lakini sambamba na hilo pia amekuwa akimkandia Harmonize kwamba yeye hamuoni kabisa kwenye ramani ya game, so asimlinganishe na mtu kama Diamond Platnumz, isipokuwa Diamond Platnumz alinganishwa na watu wengine huko kimataifa ambao ni nje ya Tanzania, lakini pia ni ambao wanajulikana Afrika na dunia kwa ujumla, lakini si mtu kama Harmonize, kitu ambacho pia kimeibua maswali mengi kuhusiana na wale Konde Music Worldwide. Unajua hawa watu ni watu ambao wamekuwa wakivutana kwa kipindi sasa, wamekuwa wakivutana kwa muda mrefu, lakini pia mpaka sasa kila mmoja anasimamia upande wake, japo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kasisitiza upendo, amani na mshikamano kwa wasanii. Huenda labda hizi beef na hizi team zinaweza zikapungua, lakini inakuwa ni ngumu zaidi kuisha kukiwa na watu kama akina Baba Levo Pro Max ambaye amekuwa akizungumza chochote kitakachomjia na anasema yeye lolote atakalolifanya Diamond Platnumz atamsupport, hata kama ni bovu ni baya kiasi gani, atamsupport kwa namna yoyote ile, hawazi kukaa mbali na Diamond Platnumz. Anasema yeye atamsupport kwa kila kitu, chochote atakachokifanya yeye atasapotiana naye. So watu wengi wanasema Baba Levo ni mmoja ya watu ambao Diamond Platnumz hatakiwi kuwafanyia hivyo na hatakiwi kuwaambia kwamba labda anawalia buyu na stuff kama hizo, kwa sababu wanasema Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wanajituma sana kwa Diamond Platnumz, hivyo anatakiwa kumuonyesha thamani kubwa kama yeye ambavyo amekuwa akionyesha thamani hiyo kwa upande wake. Anatakiwa amtreat kama watu ambavyo watu muhimu katika crew yake, amtreat kama moja kati ya watu muhimu zaidi katika timu ambayo anakuwa anazurura nayo, na ndio maana hata Mwanza wanasema watu wengi walikuja na walikiamsha kwa sababu si Diamond Platnumz peke yake, bali na ile amsha amsha ambayo Baba Levo amekuwa akiifanya kwa kipindi kirefu. So wamesema ni moja kati ya watu ambao ni wa muhimu zaidi katika timu yake. Lakini vipi kuhusu Mama Dangote, Mama Chibu, Bi Sandra mwenyewe ambaye huyu ndiye mzaa Diamond Platnumz, ndiye mzaa mabosi wa mabosi wa pale WCB. Sasa na yeye akashare video clip hiyo hiyo pamoja na caption ile ile ya Diamond Platnumz, huku akiweka ile hashtag yake ya Mbasi akimaanisha Simba. Ni moja kati ya kina mama ambao pia wana support sana harakati za mtoto wake. So hivi karibuni Diamond Platnumz atakiwa perform kwenye moja kati ya nchi barani Afrika ambako kuna maafa amejitokeza, so ameahirisha na amesema imesogezwa mbele, lakini na yeye pia akatoa pole na akatoa kuambia mashabiki zake kwamba tarehe itatoka hivi karibuni, lakini watu wa Marekani wajiandae kumuona muda si mrefu. Bado anaendelea na ile Four World Tour ambayo ni moja kati ya tour yake ambayo anazunguka kuitangaza extended play yake ya nyimbo 10 ambayo ameiita First of All, ikiwa ni sehemu ya EP yake ya kwanza tangu ameanza game, na yeye mwenyewe ndo alivyosema, na of course kaifanya kuipa heshima kubwa kama album. Ni moja kati ya EP ambazo zimekuwa na heshima sana katika soko la muziki. Hicho lazima tumpongeze Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Acha comment yako nami nitapita nao moja kwa moja. Usisite kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kugusa alama ya kengele. Pia kuwaambia wengi wa marafiki zako kwamba tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.